Siku ya Wanawake Duniani 2024, wekeza kwa wanawake, kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii.
Mtazamaji wa TBC1, karibu sana katika mfululizo wa vipindi hivi ambavyo tunaangazia basi maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani. Leo hii hapa tumejikita hapa hapa Dar es Salaam, tumeweza kumtafuta mwanamama ambaye sisi tunaamini kabisa ni mwanamama shupavu ambaye katika baadhi ya wanawake wengine ambao tayari tumeshaweza kuzungumza nao, naye amejipambanua katika eneo lake na atatupa basi historia yake fupi na kutueleza safari yake nzima alikotoka mpaka hapa alipofikia. Nitampa fursa basi aweze kujitambulisha na muweze kumsikia safari yake basi tangu alipoanza mpaka hapa alipofikia, na pia itakuwa ni chachu kwa wasichana wengine ambao wanachipukia kuona hatua yeye alizozipitia na leo anafanya nini. Karibuni sana. Jina langu ni Agnes Tuniga.
Siku ya Wanawake Duniani 2024, wekeza kwa wanawake, kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii.
Nakushukuru sana kwa kuungana na sisi, na tunapoelekea kama nilivyoeleza kwamba tunaelekea siku ya wanawake duniani. Sasa ni vyema basi tumeweza kuzungumza na wewe na tuko na wewe hapa katika ofisi yako. Naomba niiwe fursa basi kwa wapenzi watazamaji ambao wanafuatilia hivi sasa mfululizo wa vipindi hivi vya siku ya wanawake duniani kutoka hapa Shirika la Utangazaji Tanzania. Naomba basi ujitambulishe kwamba wewe unaitwa nani na kwa sasa basi unajishughulisha na nini? Yaani nipe historia yako kidogo, wewe ni nani na mpaka hivi sasa unafanya shughuli gani?
Asante sana Agnes. Kwanza napenda kutoa shukurani zangu za dhati kabisa kwa kuweza kupata fursa hii kuja kuongea na mimi kupitia TBC. Kwa majina mimi naitwa Sophia Byanaku na mimi ni mama, mimi ni mke, lakini vile vile pia mimi ni mfanyabiashara. Lakini kwa zaidi labda watu wengi walikuwa wananifahamu zaidi wakati nimeshiriki mashindano haya ya ulimbwende ya Tanzania takriban miaka 23 ambayo imepita. Lakini sasa hivi nimejikita zaidi kwenye mambo ya afya. Mimi ni kati ya waanzilishi wa kituo cha afya ambacho kinaitwa Doctors Plaza Polyclinic, ambapo sisi ni tunafanya kazi na wataalamu zaidi ya 24 ambao wanakuja kwenye kituo chetu. Tuna wataalamu wa magonjwa ya moyo, kisukari, watoto, ngozi, mifupa na kadhalika. Lakini pia mimi ni mwanzilishi wa kampuni ambayo inaitwa Bloom Wellness Tanzania. Sisi zaidi tumejikita kwenye kutoa huduma za mambo ya usalama wa afya katika sehemu za kazi, au wazungu wanasema well-being programs au wellness programs at workplace. Kwa hiyo kwa ufupi tu mimi hiyo ndio historia yangu.
Umezungumzia kuhusiana na swala zima la wewe kushiriki mashindano ya ulimbwende wanasema, ambao ndio hayo hayo masuala ya urembo ambao almaarufu sana inatumika kama Miss Tanzania, na ulifanya mwaka 2001, ni takriban miaka 23 hadi hivi sasa. Wengi pengine wangeweza kujiuliza ni kwa nini basi hakuendelea katika mrengo huo, sasa ameingia anafanya kitu kingine cha tofauti. Nini hasa ulikuwa ni msukumo wa wewe kufanya hiki ambacho unakifanya hivi sasa?
Unajua kuwa Miss Tanzania sio kazi. Miss Tanzania tu ni kama vile ni mchezo labda, au siwezi sijui niweke vipi, lakini ni kipindi cha mpito ambacho huwezi kukiishi maisha yako yote. Kwa hiyo ambacho ninaweza kufanya kwamba labda naishi tu yale mema ambayo tumejifunza wakati tunafanya Miss Tanzania, lakini sio kitu ambacho unaweza kukiishi maisha yako yote. Yeah, kwa hiyo ninachoweza kusema kwamba Miss Tanzania is just a platform tu ambayo unapita. Kuna mengi ambayo mazuri nimejifunza ambayo yamenifanya mimi kuwa hapa. Kwa hiyo nayaishi yale ambayo nilifundishwa mpaka sasa hivi.
Sawa. Sasa hebu tuambie, katika taasisi yako hii ambayo unaisimamia, ni nini ambacho mnakifanya ama ni huduma gani ambayo mnaitoa?
Okay, Doctors Plaza ni kituo cha afya. Si kwa Kiswahili fasaha inaitwa nini, lakini tunaita polyclinic kwa kizungu, ambapo polyclinic sisi tunatoa huduma mbalimbali za mabingwa, wataalam bingwa kwenye fani ya afya mbalimbali.
Kwa hiyo kwa mfano sisi hapa tuna wataalamu wa moyo, kisukari, watoto, wamama, mifupa, ngozi na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ndio huduma ambayo sisi tunatoa kwa jamii.
Ni kwa nini basi mliamua kujikita katika huduma hii?
Labda tu wakati wa kujitambulisha sikusema mimi fani yangu labda au nimesomea kitu gani, lakini biashara hii ni biashara ya kifamilia ambapo mume wangu yeye ni daktari na mimi ni mtaalamu wa mambo ya afya ya jamii. Kwa hiyo nadhani huduma hii kuanzishwa au biashara hii kuanzishwa imetokana labda na historia ya background zetu ambazo tumetokea. Kwa hiyo imekuwa rahisi kufanya huduma hii, sio kwenye kutengeneza tu labda pesa, lakini pia kwenye kuona umuhimu wa huduma hii kwenye jamii. Yeah.
Mume wako wewe umetaja hapa pia ni mtu wa afya au amebobea katika masuala mazima ya afya.
Ndio. Ndio.
Yeye amebobea katika eneo lipi?
Yeye ni mtaalam zaidi wa moyo, cardiologist. Ndio.
Aha. Okay, labda ungetutajia ni nani?
Mume wangu yeye anaitwa Professor Janabi.
Okay, sawa. Katika huduma ambazo umezitoa hapa, umezitaja hapa ambazo mnazifanya ni pamoja na huduma za kutoa elimu ama kutoa tiba au kutoa unafuu katika swala zima la afya ya akili. Hilo mnalifanya pia?
Ndio. Well, ninafanya lakini sio kupitia Doctors Plaza. Nina kampuni nyingine ambayo nimeanzisha inaitwa Bloom Wellness Tanzania, ambapo sisi zaidi tumejikita kwenye masuala ya well-being ya wafanyakazi sehemu za kazi, au kwa Kiswahili fasaha usalama mahala pa kazi.
Usalama mahala pa kazi.
Yes, hicho kwa Kiswahili fasaha. Kwa sisi tunatoa huduma hizo kwa afya mahala pa kazi, sawa sawa.
Au afya mahala pa kazi.
Kwa hiyo tunatoa huduma hizo kwenye taasisi mbalimbali ili tu kuweza kuweka ule ustawi wa wafanyakazi kuwa kwenye ustawi bora wa afya zao, sio za mwili tu, lakini bali za akili, kwa sababu inaaminika hivi vitu vinategemeana. Lakini mara nyingi of course ni kitu kipya sana kwa jamii yetu. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunakipigania sana ili taasisi zielewe umuhimu gani wa kutunza afya za akili za wafanyakazi wao ili waweze kuona uzalishaji bora kwenye sehemu ya kazi, lakini pia furaha, kwa sababu vitu vinaendana. Unapokuwa na wafanyakazi ambao wana furaha, wana ustawi mzuri wa afya zao za akili, unakuwa una uwezo kuona ile unaweza kuona ile faida au hata kile pesa ambayo unaitumia kwenye biashara yako. Kwa ni vitu ambavyo ni kitu kipya kidogo kwa kwetu kwenye upande huu, lakini ni kitu ambacho naamini siku zinapozidi kwenda tutakielewa na watu watakibeba na kuona kwamba sio luxury, ni kitu muhimu sana kwenye sehemu ya kazi.
Kwa sababu ni kitu kipya kama ulivyoeleza ambacho kinafanyika katika jamii yetu, lakini swala la afya ya akili limekuwa ni tatizo kubwa sasa hivi. Na mapokeo katika baadhi ya taasisi ambazo tayari mmeshazikaribia kwa ajili ya huduma hiyo, mapokeo yakoje?
Mapokeo ni chanya kwa kweli, naweza kusema kwa sababu unajua unavyomuelezea mtu inakuwa sio rahisi kuelezeka, lakini pale tunavyoenda na wataalam, kwa sababu lazima utumie wataalam ili meseji hii iweze kuwafikia na pia waweze kuona mabadiliko kwenye sehemu za kazi. Kwa hiyo ni chanya kwa kweli, na watu ambao wameshaanza kutumia huduma hii wanaona umuhimu na tunaona kabisa kwamba watu wanaulizia na kutaka kupata huduma hii kwenye sehemu ya kazi.
Siku ya Wanawake Duniani 2024, wekeza kwa wanawake, kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii.
Kwa sababu tunazungumza kuelekea siku ya wanawake duniani, changamoto hii ya afya ya akili, kwanza kabisa takwimu zikoje? Kwa sababu wewe unashughulika katika eneo hili, lakini pia wanawake ambao wanakuwa ndio waathirika wa tatizo hili, labda idadi nayo takwimu zake zinasemaje? Je, wanawake wanaonekana pia ni wengi ama inaonekana pia ni wachache? Kwa sababu mwanamke pia ana ile hali ya kuonyesha kwamba ni mwepesi sana kuhimili mikiki. Kwa hiyo saa zingine unaweza ukaona kwamba labda tatizo hili lisiweze kumkumba sana, sijui kiutaalamu inakuwaje, lakini napenda kusikia kwako wewe, kwa sababu wewe pia umebobea katika maeneo hayo.
Kwa kweli nikisema nijibu takwimu nitakuwa mwongo. Kwa sababu gani nakwambia?
Kwa sababu kwanza mimi sio mtaalamu sahihi wa kusema hizi takwimu, lakini pia hili suala la afya ya akili lina magonjwa zaidi ya 200 au 300. Unaelewa? Kwa hiyo na kusema pia kwamba wanawake ndio wengi wanapata changamoto hii pia sio kweli. I think wataalamu wanasema, I think wanaume ndio wengi wanapata changamoto hii, lakini madhara hii changamoto inawaathiri zaidi wanawake, kwa sababu tu sisi wanawake ni walezi wa familia. Kwa unapokuta mwanamke labda anapopata yale madhara hii changamoto, unakuta inaathiri jamii, inaathiri familia. Lakini naomba nisikupe takwimu sahihi kwa sababu ningependa hichi kitu kiongelewe na mtaalamu mwenyewe ili aweze kukupa takwimu kwa kila tatizo la afya ya akili, kama nilivyosema kwamba yani magonjwa ya afya ya akili yako mengi zaidi ya 200.
Labda nikurudishe nyuma tena. Katika ofisi hii ambao tupo, wagonjwa wanapokuja, labda niseme, sijui niseme ni wagonjwa ama niite watu wenye changamoto hizi, ni kwamba wanapofika hapa ni nini ambacho kinafanyika?
Ndio. Changamoto. Ndio.
Kwa sababu mbali na wewe kuwa mkurugenzi katika taasisi hii, lakini unao wataalamu. Kuna hatua gani ambazo wanapitishwa ili kuweza kupata huduma hizo za kijamii ambazo nyinyi mnazitoa?
Okay, so mara nyingi sisi tunadili na makampuni, sio individuals zaidi kwenye hii upande wa Bloom Wellness kutoa hii masuala ya ustawi wa afya kwenye ya akili kwenye sehemu za kazi. Kwa hiyo ni either sisi tunawafuata makampuni na kuwaelezea ni kitu gani tunachokifanya, au ni makampuni yanatufuata sisi kuja kuomba huduma ili tuweze kwenda kuwapa kwenye sehemu zao za kazi. Kwa hiyo kinachofanyika mara nyingi tunawashauri, kwa mfano kampuni ambayo inakuja kwetu, na kwa sababu kama nilivyosema kwamba ni kitu kipya sana kwenye upande huu wa Tanzania, mara nyingi unakuta kampuni inakuja tu inakuambia kwamba nahitaji huduma kwenye upande wa afya ya akili, lakini sisi kama taasisi tunakuwa tunawashauri kwamba kwa nini tusifanye utafiti kwanza kujua nini hitaji la sehemu yako ya kazi, kwa sababu unajua mahitaji ni mengi. Labda tu nikupe mfano kwenye hii program ya well-being kwenye sehemu za kazi, hivi vitu vinategemeana. Kwanza, kama ukiwa hauna afya yako ya mwili haiko sawa, ina maana unaweza ikakupelekea kupata changamoto ya afya ya akili, kwa sababu unapokuwa labda na kisukari, unajua ile kwenda hospitali sana, labda au una tatizo la figo, unaweza kupata msongo wa mawazo. Kwa hiyo ina maana unaweza kuangukia kwenye sehemu ya afya ya akili. Lakini kuna kitu kinaitwa financial literacy. Kama hauna hiyo,
Ndio, ambao ni utaalamu tu katika swala zima la masuala ya fedha.
Yes, masuala ya fedha. Kama hauna, unakuwa unapata mshahara, mara mshahara umeisha, huja invest, unarudi pale pale kwenye tatizo la afya ya akili. Labda una karibu una retire, hujui utaretire vipi, umezoea kuajiriwa, hujui jinsi ya kumanage pesa zako. Kwa hiyo utarudi pale pale kwenye msongo wa mawazo. Labda wewe una lishe mbaya, hujui jinsi ya kula inavyotakiwa, utapata obesity, utarudi pale pale matatizo ya afya ya akili. Kwa hiyo tunakuwa tunawashauri sana makampuni kwamba hebu tupe nafasi tuweze kukusaidia kufanya survey na kujua nini shida ambayo wafanyakazi wako wanayo ili tuweze kuanza nayo. Kwa sababu unakuta shida ni nyingi, lakini kuna ile shida ambayo
Wengi wanasema nini hapa?
Kama nilivyosema, unajua wengi unakuta hichi kitu ni kitu ambacho ni kipya, hawaelewi, wanakushangaa, wanakwambia no, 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 tufanyie hiki. Lakini kwa wale ambao wanakubali, wanaona ile faida yake. Kwa wanasema ha, I think hii ni bora zaidi hapa ule ushauri ambao tunawapa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa hata watu ambao wanakataa, labda tukiwashauri tunakubali kufanya. And then kwa sababu ni tunataka kitu kiende kwenye jamii, watu tuweze kuwasaidia watu kwa wingi. Kwa second tunaamua kujitolea tu kufanya ile survey. Tunampa ile huduma ambayo ameiomba, lakini sisi tunampa ile survey kwamba okay, tumekupa hii huduma lakini tumejitolea kukufanyia hii survey kujua kwamba changamoto ni hizi za wafanyakazi wako, na tukifanya hizi programs kwa mlengo huu itaweza kukupa kitu chanya na kuweza kusaidia kampuni yako kuweza kuleta ubunifu, lakini pia kuweza kuleta faida, lakini pia kusaidia wafanyakazi wako, kwa sababu unajua hichi kitu ni lazima kiwe win-win, isiwe tu unajiangalia wewe kama kampuni. Kwa hiyo kuweza kusaidia wafanyakazi wako pia inakuwa ni kitu kizuri.
Tunaweza, tunaweza,
Siku ya Wanawake Duniani 2024, wekeza kwa wanawake kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii.
Katika kusimamia taasisi hii ambayo ni kampuni ambayo unaitaja, tangu umeanza na umeajiri baadhi ya wataalamu ambao tunasema ni professionals katika eneo hili la afya. Wewe kama mwanamke lakini pia unaongoza, pamoja na kwamba ni biashara ama ni shughuli ya kifamilia, lakini wewe ndio unaisimamia kwa karibu zaidi. Ni changamoto gani ambazo unaziona unazipata katika kusimamia na uendeshaji kwa ujumla?
Changamoto ni za kawaida kwa kweli, na changamoto unajua, kwa sababu nikupe tu labda historia pia, labda nirudi nyuma. Doctors Plaza tumeanzisha hii tangu mwaka 2012, kwa hiyo tunaenda mwaka wa 11.
Muda mrefu.
Kwa hiyo changamoto zimekuwepo, na unajua changamoto zinakuwepo na unaendelea kujifunza siku zinapozidi kwenda. Hauwezi kufanya biashara bila kupitia changamoto, lakini pale unapoweza kujifunza kuweza kukabiliana na changamoto ndio jambo la heri. Kwa changamoto zipo nyingi tu za kila aina, na naendelea kujifunza ni jinsi gani ya kuzikabili na kuziepuka nyingine.
Mbali na hiyo pia muda ni mrefu ambao umeutaja, miaka 11 si ni mwongo mmoja na ushee, lakini labda mafanikio ambayo unaweza ukayataja na kusema nina wajibu wa kuendeleza shughuli hii ambacho pia ni sehemu ya kurudisha kwa jamii.
Ndio. Kwanza unajua kama kampuni tumeweza kuajiri watu. Kwa hiyo hiyo pia ni faida namba moja. Unajua na kutoa ajira yao.
Kutoa ajira.
Kwa hiyo na kila siku naongea na wenzangu ambao tunafanya wote kazi. Siwezi kusema yani kwamba mimi naweza nikafanya hichi kitu peke yangu. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunategemeana. Kwa hiyo nimeweza kutoa ajira, lakini wala watu ambao nimewapa ajira wameweza kuleta pia matunda kwenye biashara ambayo tumeanzisha. Kwa hiyo ajira ni namba moja. Lakini pia tumeweza kutoa huduma, na sio huduma tu, lakini huduma bora. Sio kama najisifia, lakini ukifuatilia huduma zetu kwa kweli tunajitahidi sana, ni za kitofauti, lakini pia wataalamu tunaotumia ni wataalamu, sio wataalamu tu, ni wataalamu bora.
Ndio.
Yeah.
Aha.
Lakini pia kwa upande labda wa kwangu binafsi, nimekuwa nimejifunza, kwa sababu biashara sio kitu ambacho kilikuwa ndani yangu. Mimi kabla ya hapa nilikuwa ni banker, nimefanya kazi Stanbic Bank, nimefanya kazi NMB Bank. Kwa hiyo ni kitu ambacho nimekuwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Yeah, kibiashara.
Hongera sana.
Asante sana.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba na wewe ni mwanamke shupavu au mwanamama wa nguvu.
Asante, nashukuru.
Na ndicho hichi ambacho tunataka kuonyesha kwamba katika kipindi hiki ambapo ni katika maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani, basi vijana ambao wanakutizama hivi sasa wanajifunza, na kama ulivyoeleza hapo awali kwamba sio tu kwamba eti tunapozungumza kwamba ulimbwende ni kama kazi, hapana, lakini wengi walitaraji kwamba hata kama si kazi, lakini shughuli zako zitajikita katika mrengo huo.
Yeah.
Lakini imekuwa ni tofauti. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye masuala ya ulimbwende, lakini baadaye ukaingia ukafanya vitu vingine ambavyo pia vinakuwa vinaleta tija katika jamii, katika masuala ya maeneo ya afya ambao wewe tayari umejikita katika eneo hili. Sasa tuangalie tu mwaka huu kauli mbiu inasema wekeza kwa wanawake kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Labda niirudie tena. Inasema wekeza kwa wanawake kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii. Kwako wewe tayari imeshawekezwa. Sasa tunauona ustawi katika miaka 11 sasa tunaona ustawi huo tangu wewe ukijikita katika shughuli hii. Sasa hebu tusaidie basi katika maeneo haya ya hii kauli mbiu ambayo ipo sasa imetolewa kwa siku ya wanawake. Wewe pia unaongeza nini hapo?
Mimi siongezi kitu, lakini labda nitaendeleza zaidi kwa sababu tangu nimefanya biashara hii ya afya au nimekuwa karibu sana na watu wataalam, madaktari wa afya, nimegundua mambo mengi sana.
Ndio.
Nikikupa tu mfano, ukija hapa hospitali kwetu, ukikaa tu pale kwenye pool, wanaongoza kuwepo pale ni wanawake.
Kwa nini inakuwa hivyo?
Wanaume nimejaribu kuchunguza, of course sina takwimu inayoeleweka au visababishi vinavyoeleweka, lakini mawazo yangu nadhani na watu wengi wanavyosema, nadhani tu wanaume wana sijui na uoga au and then wanawake tuna Tunapenda kuwa kwenye ustawi bora wa afya ya mwili zaidi pia, kwa sababu tu sisi ni walezi. Unajua mama anapokuwa nyumbani anaumwa, unajua familia ina uwezo mkubwa sana kutetereka.
Mm. Mm.
Kwa hiyo sisi wamama ni walezi. Kwa hiyo unakuta wanawake wengi sana wanajua kujihangaikia kwenye afya zao. Ukikuta mwanamume hapo unakuta wengi wameshindikizwa na wake zao. Simaanishi kwamba hamna wanaume ambao wanaenda hospitali, hapana. Wasije wakanipoti vibaya, lakini wengi naona ni wanawake ambao mara nyingi wanapenda kujitolea kwenda wa kwanza hospitali.
Mm.
Kwa hiyo kwenye kujazia hiyo theme ya mwaka huu ya siku ya mwanamke duniani, ni vitu ambavyo nimevifanya kwa miaka 5.
Ndio. Ndio.
Nilianzisha jukwaa la wanawake linaitwa Women Health Talk, ambapo niligundua kwamba wanawake wengi hata kama tunapenda kuja hospitali, lakini hatujui mambo mengi sana.
Mm.
Kwa hiyo
Kwa hiyo huko mnazungumza kuhusiana na swala zima la afya.
kuhusiana na afya kabisa, kwa sababu nimefanya hivyo tu kwa sababu nikiamini, kwa sababu sisi ni walezi wa familia.
Mm.
Ukiweza kumpa mwanamke ile elimu, ana uwezo wa kwenda kumwelimisha baba au kaka kwa urahisi.
Mm.
Unajua sisi tumejaliwa, wanasema kwa ushawishi labda.
Ndio, ni kweli. Ushawishi yani.
Kwa hiyo nimeanzisha hilo jukwaa ili tu wanawake waweze kupata madini zaidi kwenye sehemu ya afya. Kwa ni kitu ambacho nitakiendeleza. Yeah.
Mna jumla ya wanachama wangapi kwenye hilo jukwaa ambalo mmelianzisha?
Ni siwezi kusema ni wanachama, lakini tunafanya ni kama event ambayo tunaifanya kila mwaka.
Ah, kila mwaka eh.
Kila mwaka ambapo naalika wanawake mbalimbali, na napenda zaidi kualika wanawake ambao wako kwenye niseme position, kwa sababu kwenye nafasi za
Mm, mm. Kwenye nafasi za masuala mbalimbali, labda iwe ni uchumi au katika siasa au kuna masuala ya jamii kama wewe hivi ambavyo unafanya pia.
masuala mbalimbali kabisa kabisa, kwa sababu kabisa kabisa, kwa sababu unakuta wao wengi unakuta wana uwezo wa kuwa na nafasi za kuweza kuelimisha.
Mm. Mm, mm,
Kwa hiyo wakipata wao elimu inakuwa ni rahisi kushuka chini kwa watu wengine wa kawaida. Kwa hiyo ni kitu ambacho nitakiendeleza na nimekuwa nikifanya.
mm. Aha, labda tumalize tu sasa kwamba wito wako basi kwa mabinti, wasichana wadogo na wengi wanakutizama hivi sasa, pengine labda ulikuwa na kitu cha kuwaeleza, kuambia kuhusiana na siku hii kuelekea siku ya mwanamke duniani.
Okay. Unajua nashukuru kwa hilo swali. Leo nilikuwa naongea na mwenzangu ambaye tunafanya wote kazi.
Ndio.
Kwa hiyo akaniambia kitu ambacho yani kilinifurahisha sana, ambacho nikasema unajua hichi kitu nitakihubiri yani kadri ninavyoweza kwa wasichana ambao hawajafanya bado.
Mm.
Tulikuwa tunaongelea mambo ya afya ya akili tu, na yeye ni mtaalamu, ni mwanasaikolojia.
Mm. Ndio.
Akasema unajua dada Sophie, nimegundua sasa hivi haya matatizo ya ndoa ni mengi sana.
Mm.
Lakini nimegundua natamani tungepigia kelele swala la kufanya pre-marital medical check-up. Umenielewa sijui?
Ndio, kwa nini alikuwa anataka hivyo?
Kwa sababu amegundua watu wengi tunakuwa tuna zile ndoa za dharura, sijui watu wamekuwa na ndoa za dharura na hatujuani, watu wanaingia kwenye ndoa hawajijui changamoto zetu.
Mm. Kwa hiyo ina maana kwa hiyo kabla ya ndoa sasa tuhakikishe kwamba tunapata mafunzo.
Yes.
Lakini kuna kitu kama
Sio mafunzo, tunapata kujitambua. Lakini yeye alikuwa anaongelea mlengo wa afya ya akili zaidi.
Lakini unapataje hayo mafunzo au uelewa huo? Ni lazima upate mwelekezaji au mtu mwelekezi wa kuweza kukupa hiyo skill tunasema, yani kukupa wewe hiyo elimu kwamba wewe uweze kujua ni kwamba au stadi za maisha kwamba uweze kujitambua kabla hujaingia huko, ili ndoa yako basi iweze kuwa na mafanikio.
Elimu.
Lakini kuna vitu wanazungumza watu kwamba vinafanyika au ni kwa sababu ni ya muda mfupi, sijui bed party alafu kuna kitchen party.
Sasa unajua yani yeye alikuwa anaongelea mlengo tu wa mambo ya afya ya akili kwa sababu anagundua anakuwa anapata ni wateja au wagonjwa au wenye changamoto wengi ambao kila mtu issue ni mahusiano.
Mahusiano.
Lakini akagundua kwamba ni kweli ni mahusiano, kwa sababu tu tunaingia kwenye hili swala hatujuani, lakini kuna uwezo wa kujifahamu kwanza, wewe kujitambua ni kitu kizuri sana.
Ndio.
Hakuna kitu kizuri kama kujitambua. Wewe na mwenzako anajitambua, kwa sababu hizi changamoto zinaishika. Unajua kuna watu ambao ni viongozi wakubwa sana ambao wanaishi na hizi changamoto kwa sababu tu wamezitambua na wanaishi nazo, wanajua jinsi ya kufanya wakipata zile, wazungu wanasema triggers. Sasa ukienda kwenye ile pre-medical vichocheo, ukienda kwenye hiyo pre-marital Check up.
Vichocheo. Mm.
Kwa hiyo mnakuwa mnaenda wote. Kwa hiyo wewe unapewa changamoto zako, Agnes, mimi napewa changamoto zangu, afu mnaambiwa jamani, hizi changamoto inabidi mziishi namna hii.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inakuwa ni rahisi.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo nimesema kwamba hichi kitu nitakipigia kelele sana. Kwa hiyo mimi nadhani wito wangu kwa especially kwa wanawake ambao ni wadogo ndio wanachipukia kwenda huko, nadhani hakuna kitu kizuri sana, sio kwa kujiangalia kwenye afya ya akili tu, lakini afya ya mwili pia.
Ndio. Mm. Ndio.
Lakini zaidi tu, yani mimi nataka kuongelea zaidi kwenye afya ya akili.
Ndio.
Tujitahidi kadri ya uwezo wetu kwanza kujitambua sisi wenyewe kama wanawake, alafu pia kumshawishi mwenzako naye ajue changamoto yake ni nini, ili muweze kuishi kwa amani na kwa furaha.
Mm. Ndio. Nakushukuru sana kwa maelezo hayo mazuri sana.
Asante.
Naamini umma wa Tanzania umefaidika na mengi kutoka kwako, wengi hasa waliokufahamu wewe tangu miaka 23 iliyopita mwaka 2001 ukishiriki basi katika mashindano yale ya ulimbwende ambayo yanajulikana sana kama Miss Tanzania, na leo uko katika nafasi hii ambayo leo umetueleza historia yako na mambo mazuri ambayo unayafanya ni kurudisha katika jamii. Nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante, nakushukuru sana.
Nashukuru.
Asante, asante.
Siku ya Wanawake Duniani 2024, wekeza kwa wanawake, kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii.
Nami mtazamaji, hadi hapo ndo tumefika mwisho wa mahojiano yetu ambapo mmeweza kumsikia Sophia Byanaku Janabi ambaye yeye amejieleza kwa kina jinsi gani pale alipotoka na wapi alipo hivi leo. Katika maadhimisho haya ya Siku ya Mwanamke Duniani, kwa hakika ameongea mengi na imekuwa ni chachu basi kwa vijana wanaochipukia kuona kwamba wao pia wanaweza kupita njia ambayo yeye amepita na kufanikiwa vyema na kuweza kufanya mambo mengi na kurudisha katika jamii. Jina langu ni Agnes Tuniga na kwa niaba ya mgeni wangu Sophia Byanaku Janabi nawashukuru sana kwa kuwa nasi hadi wakati mwingine, asante.
Wanawake ni jeshi kubwa, tunasonga mbele. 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 Fanya kazi kwa bidii kujenga taifa letu. Wanawake tunaweza, tunaweza. Udaktari tunaweza, rubani tunaweza, rais tunaweza, tunaweza.
Siku ya Wanawake Duniani 2024, wekeza kwa wanawake, kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii.